Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good, and I hope you're also good wherever you are. Thank you so much guys for tuning in to my YouTube channel. Thank you so much for subscribing. Thank you so much for everything guys. Nawapenda sana tena zaidi, and thank you so much for those who have been following me. I have seen some people sending me some messages, wananiuliza kwani umepotelea wapi, ni nini kinaendelea. Nataka kuwajulisha that nimekuwa salama, nimekuwa mzima watu wangu, but nawapenda sana, singewasahau, but I think nilifanya video moja tu ya kutaka kuwajulisha, that niko sawa na niko mzima. And so guys, wakati nilikuwa naenda niliachilia Njagi akiwa amepotea ama Senior Dave akiwa in a very tough mission, na sikuacha kumwombea hata kama sikuwa na post, hata kama sikuwa nafuatilia, still I was praying for those people and I thank God sababu kurudi nimekuta that Njagi alipatikana. But guys, one mistake yenye nimeona that Senior Dave ameweza kufanya after nimekuwa nikifuatilia hizo videos, although sijaweza kufuatilia zote na nitaweza kufuatilia, ni pale Senior Dave anajua vizuri that Njagi anatafutwa na Bravo, but wakati wameenda kwao amechukua video na akaileta kwa mtandao. According to my thinking guys, nilikuwa nafikiria that Senior Dave angeenda tu wa face it Njagi kama tu mtu wa kawaida, wamface it bila kuchukua hiyo video, na after kumface it, hata kama ni picha, atamchukua ile picha akifanya chenye anafanya, then atuletee kama ni ile picha. But ile kitu ya kuchukua video akionyeshana kwenye yako, mi nimeona hiyo kitu haifai. Reason being, hawa magaidi ni magaidi wenye wanajua kila mahali. So once venye tu hata kama hautaonyeshana kwao nini nini, wale magaidi tu venye watakuja waone that place, hawa wale ni watu wanajua kila mahali, so unaweza kuta wameguess na wameweza kufuatilia Njagi. So I was thinking that Senior Dave vitu zingine ungeweza kuzieka secret au ungefaa kuzileta kwa mtandao during this tough time, sababu tunajua that Njagi anatafutwa. So guys, sababu ili happen hapa tu ni tuzidi kuwaombea na tuwatakie mema. Another thing is that I wish quick recovery to Charles, sababu tumeona chenye kilifanyika wakati Charles walikuwa wanaenda kuokoa baba ya Senior Dave. Tuna hope that ataweza kupona hiyo mguu na tunajua that God loves this team. Hii team Mungu anaipenda sana, Mungu anaijali sana. Sababu tuliona pale after kumshoot tulikuja tukarealize kumbe hata Njagi alikuwa mission. Kumbe hata Njagi ako pale kusaidiana na wao na hawakuwa wanajua. So guys, tuzidi kuomba na tunajua Mungu, hata kama serikali inaonekana ni kama haiko, ni kama imenyamaza, ni kama serikali ndio imeshikilia hii team. Mm? So sisi ni sisi tuzidi kuomba na tujue Mungu wetu ni mkuu kuliko serikali guys. Serikali imelala, sababu kama wangekuwa ni watu wenye wanaangalia chenye kinafanyika, wangekuwa at least wamepeana mapolisi kadhaa waweze kusaidiana na timu ya Senior Dave. But tukiangalia tunaona there are very few police officers wenye wanaweza kusaidiana na Senior Dave. So guys, tuna hope that everything will go on well. Tuna hope that Charles atapona. Tuna hope that Mungu atamficha Njagi, atamficha Senior Dave, sababu pia maisha ya Senior Dave iko kwa hatari guys. So tuzidi kuwaombea, tunawaombea kila kukucha, kila kukuchao tunaendelea kuwaombea guys, na hatuchoki, hatutachoka kuwaombea. So guys, nawapenda sana tena zaidi. Nilikuwa tu nimekuja kuwa alert that I'm back. Wenye wamekuwa wakinitafuta, nimerudi. Na asanti sana kwa wenye wamenitumia messages, wenye wamenifuatilia kutaka kujua niko wapi, wenye nilijibu nikawaambia kwenye niko. So guys, si kwa umbaya, si kwa nimepotea kwa umbaya, ni shughuli za hapa na pale. So guys, nawapenda sana tena zaidi, tuzidi kuwaombea, tuzidi kuombeana, sababu dunia imeharibika. Mambo inaharibika kila siku, every day, every day mambo inaendelea kuharibika. Tuna hope everything will go on well. Senior Dave, Mungu atakubariki sababu hii mambo yote imekuja kuibuka sababu uliweza kusaidia Grace, ndio imekuja kuleta hii shinda yote, but tunajua Mungu bado anakumulika, Mungu anakupigania na hakuna ambacho kitakufanyikia. So guys, let us meet to the next video.
Bye. We continue subscribing and viewing and even sharing. Thank you so much guys. Nawapenda sana tena zaidi. Bye.